Nitamwomba Pastor Maria kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu wetu ambaye anaenda kupanda madhabahu kwa ajili ya kutufundisha. Shukuru.
Tuombe. Asante Baba kwa
Bwana Yesu makofi anaposogea mbele mwalimu wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nakusalimu katika jina la Yesu. Haujafika hapa kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe. Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Unapokuwa kwa jinsia fulani unatakiwa uwe na mafundisho ya namna hiyo. Bwana asifiwe. Inapokuwa mwanamke unatakiwa ufundishwe jinsi gani utapambana na shetani kama wewe mwanamke. Unapokuwa binti unabidi ufundishwe jinsi gani utapambana na shetani au mambo ya kufanya wakati ukiwa binti. Unapofika hatua ya umama inatakiwa ufundishwe umama wako uweje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunaenda kuna somo zuri kabisa. Mungu ametupa neema. Bwana asifiwe. Ni neema tu hii iliyopita. Bwana asifiwe. Kwamba mwanamke na kazi za mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mabano ujasiriamali. Naposema mwanamke na kazi za mikono sina maana ya kufundisha kudeki, kusugua masufuria mpaka ujitazame, sijui kufua nguo usiuze maji mara tatu. Sifundishi huko. Bwana asifiwe. Nafundisha mwanamke na kazi za mikono, kipengele cha ujasiriamali. Kuna wengine wamesoma wanasubiri ajira. Kuna wengine unasema kwa sababu mimi nimeumbwa ni mwanamke tu, ndio maana siwezi kufanya chochote kwa sababu mimi sijasoma. Pesa inapatikana maeneo yote, usome usisome, ili mradi ujue jinsi gani ya kuitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine wanasema mimi ningekuwa nimesoma nisingekuwa na maisha haya. Mimi ningekuwa nimeolewa nisingekuwa na maisha haya. Sasa leo tutajifunza mwanamke na kazi ya mikono, ni kibibilia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kutenda kazi kwa mikono yetu ni kibibilia. Tunaona Adamu alipoumbwa tu na Mungu alipewa kazi. Akaambiwa hii bustani uilime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe baada ya kuokoka, hata kama huko nyuma ulikuwa ni mvivu, unasema namsubiri Mungu anitembelee. Cha kwanza Mungu alichompa mwanadamu baada ya kumuumba ni kazi. Bwana asifiwe. Hakusema nitakuwa tu na kila siku nawaletea mapeasi hapa, nawaletea machungwa. Alimwapandia miche ikaota. Kwa hiyo Adamu angefanya uvivu wa kuipalilia asingekula matunda ya mti wa bustani. Bwana asifiwe. Hata sisi Biblia kwenye Timotheo inasema kwamba Mungu atakupa akili katika mambo yote. Ndio maana tunasema mwanamke na kazi za mikono, yani ujasiriamali. Sasa tunaanza somo letu. Hiyo ilikuwa tu ni utangulizi. Ujasiriamali unategemea mazingira tunayoishi. Ujasiriamali unategemea mazingira tunayoishi. Kwa hiyo Mungu tu, zamani za miaka ya nyuma kulikuwa hakunaga ujasiriamali. Unasema hivi ninakaa hapa mpaka nipate mtaji. Kwa hiyo Wakristo wengi au walokole wengi walikuwa wanashinda tu kanisani, Mungu naomba mtaji, Mungu naomba mtaji wa milioni 2, wa milioni 3. 100,000 hujaishika. Unasema unataka mtaji wa milioni 2, wa milioni 3. Ujasiriamali unategemea mazingira tunayoishi. Bwana asifiwe. Kila mazingira unayoishi, hebu tafuta fursa, yana fursa. Wewe unakuwa uioni, na kama uioni mwambie Mungu nitie macho nuru yangu, nuru, atie macho nuru ili nione. Kwa hiyo ujasiriamali unategemea mazingira tunayoishi. Leo tutajifunza kwamba jambo moja linalosema kujua kipaji chako na thamani ya kipaji chako.
Amen.
Kujua kipaji chako na thamani ya kipaji chako. Tumesema ujasiriamali unategemea mazingira unayoishi, lakini unaweza ukaishi mahali pazuri tu pana dhahabu hapo, wewe ukakosa pesa. Ukaishi mahali kuna ardhi ukakosa hata kulima bustani, kwa sababu hujajua kipaji chako ni kipaji gani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kujua kipaji chako na thamani ya kipaji chako. Mithali 17 mstari wa 8. Sasa tutakimbia mwisho, nitashangaa nimepewa kakaratasi hapa kwamba muda umeisha. Bwana asifiwe. Mithali 17 mstari wa 8.
Mithali 17 mstari wa 8.
Ndio.
Tasoma, Biblia inasema, Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa.
Bwana asifiwe. Tunasema kujua kipaji chako na thamani ya kipaji chako. Mithali 17 mstari wa 8 inasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Haleluya. Kwa hiyo ukishajua kipawa we ni tajiri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi umeolewa, hujaoa, sijui nini. Wewe ni mwanamke, unasema ningekuwa mwanaume mimi ningepasua kuni. Tafuta kipawa chako. Si una mikono milaini, unaogopa itapasuka? Kujua kipaji chako na thamani ya kipawa chako. Ukishajua kipawa, sema ni kama kito. Unajua kito ni kama vitu vya dhahabu, almasi, lulu, ndio vinaitwa kito au vito kwa wingi. Kwa hiyo kito cha thamani ni kipawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu alipomuumba kila mtu alimpa kipawa. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwa Kiswahili rahisi, alikupa nyota ambayo kwa hiyo ukiitumia, nyota ni uwezo wa kufanya jambo litakalo kusababisha wewe uishi hapa duniani. Ndio maana kuna wengine, kuna wakulima, kuna wafugaji, kuna wapishi, kuna marubani. Tunasema kila kipawa ukikithamini. Kuna wazibua vyoo, unasema nitashikaje? Mzibua vyoo hata havai hata gloves, anakuzibulia choo chako. Kila ni kipawa. Pale atatoka bure, si utampa 20,000. Ni kipawa. Bwana asifiwe. Kuna waokota makopo, nao ni vipawa.
Amen.
Kwamba mji unakuwa safi, wanavipeleka tena makopo ya maji kiwandani, nacho ni kipawa. Sio hivi nionekane mwenda azimu eti na okota okota makopo na okota okota makopo. Kuna vyuma chakavu, kuna vipawa vya namna mbalimbali vya kuzibua vyoo, vya kuchimba vitalo. Mwingine anasema hii kazi mimi siwezi, yule anaiweza sababu ni kipawa chake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kipawa ni kitu cha thamani, kila kigeukapo kinafanikiwa, hakijawahi shindwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kipawa hakijawahi shindwa. Wewe tatizo hujui kipawa chako. Siku utakapokijua ukakitumia, pesa lazima ijae mfukoni. Na siku hizi tunashona magauni yenye mifuko.
Amen.
Bwana asifiwe. Ili tuwekee pesa.
Amen.
Na pesa utatoa wapi? Kipawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kutengeneza kipaji chako kikawa pesa. Pesa iokotwe wapendwa. Bwana asifiwe. Alafu nashangaa miaka ya nyuma tulikuwa tukitembea tembea hata 500 tunaokota barabarani. Siku hizi watu hawaangushi pesa. Hata ukipanda daladala uokoti. Zamani tulikuwa tunatembea tunaangalia chini namna hii, labda kama 500 katadondoka. Tumia kipawa, kipawa chako unakigeuza kinakuwa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni msuka nywele, kipawa chako unakigeuza kinakuwa pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unaufuma sio kazi ya nini, unageuza kipawa chako kinakuwa pesa. Unajua kupika maandazi, maandazi yako yanakuwa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipawa chako, mwingine anasema mimi najua kufuma, najua kupika keki, si unajua nini haya.
Amen.
Unakitumiaje? Bwana asifiwe. Kile unachokijua tayari ni pesa. Unaangalia mazingira yanayokuzunguka ni fursa.
Amen.
Yaani usiseme hapa pakame kweli, pakame kweli. Unaziangalia fursa. Mazingira yanayokuzunguka hapa hapa. Mimi najua kwa hapa mimi ni mjasiriamali. Unapita sema hapa duka liko mbali sana, unaenda kununua mikate kule chini. Kwa nini wewe usiwazuie hapa katikati? Bwana asifiwe. Na mikate skonzi unajua kupika.
Amen.
Mpaka wanaenda kufuata kule chini na unapita tena ndio unawaagiza. Hapana. Tunasema ujasiriamali unaangalia mazingira yanayokuzunguka. Unafika pale mtaani wanaona tu unatembea tembea, kumbe unaangalia hapa nifanye nini kwa mazingira haya? Hao watu wakoje? Wanaishije? Una uhitaji gani katika eneo unaloishi? Unaanzia hapo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kutengeneza kipaji chako kikawa pesa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu haga adondoshagi pesa kutoka mbinguni.
Amen.
Unasema hapo labda umekaa unasema ngoja nijifungie siku tatu kanisani. Mungu naomba pesa, Mungu naomba pesa, Mungu naomba pesa. Geuza kipawa chako kiwe pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wala usiseme hakuna kazi, kazi ziko nyingi sana.
Amen.
Na vipawa unavyo. Lakini watu hawatumii vipawa. Wanategemea kwamba nitapewa tu pesa, nitapewa tu, nitapewa. Hapana, geuza kipawa chako au kipaji chako kikawa pesa. Aina za vipaji.
Aina ya kwanza, kipaji kilichonolewa. Tumesema unageuza kipaji chako kinakuwa pesa, lakini kuna aina mbili za vipaji. Kipaji cha kwanza ni kipaji kilichonolewa. Ni kipaji ambacho wewe umekiboresha kwa kutumia kipaji chako utapata pesa. Ndio umekinoa kipaji kilichonolewa. Yaani ni kipaji ambacho wewe umekiboresha kwa kutumia kipaji chako utapata pesa. Kinaitwa kipaji kilichonolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna tutasoma hapo Mithali 31:10 mpaka 30. Tutasoma baadaye kidogo. Kipaji cha aina ya pili ni kipaji butu. Maana kitu kisichonolewa kinakuwa butu. Kipaji butu ni kipaji kile usichokiboresha na kukifanyia kazi. Ni kipaji butu. Kwa hiyo kipaji hiyo Mithali 31 naona tutasoma mwishoni, itakuwa hitimisho, imehitimisha somo zima. Bwana asifiwe. Kipaji butu ni kipaji kile usichokiboresha na kukifanyia kazi. Kwa hiyo ukiwa unajua kufanya kitu fulani alafu ufanyi, hicho ni kipaji butu. Lakini kipaji kilichonolewa ni kipaji ambacho umekiboresha na kukifanyia kazi. Wewe ni mwimbaji, unaboresha, unaboresha, unajifunza. Kwani hao kina Rose Muhando nini? So walikuwa wanatembeza ndizi huku nani? Dodoma huko nyumba kwa nyumba. Ndizi 300 200 300 200. Si wameboresha tu vipaji vyao. Bahati Bukuku mimi namjua pale kwao ulikuwa Ilolo pale. Babake alikuwa anajua tu anaenda kununua maziwa Bondeni. Bahati Bukuku namjua vizuri tu bado anasoma. Lakini alikuwa anasema naenda kwenye kwaya. Dada zake wanamwambia kama ameendelea kuuza ndizi, anasema sikai. Naenda kwenye kwaya. Anaboresha nini? Kipaji. Sasa kwani yeye anakula kwa nini? Si kwa kipaji chake, kwa sauti tu. Lakini unasema najua kuimba, lakini huna maono yoyote ya kuboresha kipaji chako. Najua kuhubiri, hauna yoyote. Maana kuna vipaji, yani kuna karama na kuna vipaji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo boresha kipaji chako kikutengenezee pesa. Kwani hao walizaliwaje? Walikuwa wanaimba vizuri hata kuliko dada yangu vile. Yaani huyu anaimba vizuri kuliko wakina Bahati Bukuku walikuwa wanaimba zamani. Lakini walinoa nini? Vipaji. Bwana asifiwe. Noa kipaji upate pesa. Pesa zidondoke kutoka mbinguni. Tutaangalia sifa za mwenye kipaji kilichonolewa. Sifa ya kwanza ni kuwahi kuamka. Mithali 20:13. Ni kuwahi kuamka ili unoe kipaji chako.
Mithali 20:13 Biblia inasema, usipende usingizi usije ukawa maskini, fumbua macho yako nawe utashiba chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Usipende usingizi usije ukawa maskini. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Ukitaka chipsi nyama, chipsi mayai, ni wewe ni kutokupenda usingizi na kufumbua macho yako kwamba fursa ziko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utashangaa mwanamke wa kisasa unaamka saa 3, unaamka saa 4. Sasa wewe kipaji utanyoa saa ngapi? Wewe una kipaji cha kupika vitafunwa. Wenzako saa 12 wanawahi kupeleka kule nani kijiweni. Wewe saa 3 ndio na deli lako, mandazi mandazi, wameshakunywa chai. Kwa nini umechelewa kuamka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mjasiriamali yoyote sifa ya kwanza ni kuwahi kuamka. Kuna biashara zingine zitakugharimu uamke saa 9 za usiku, zitakugharimu uamke saa 10, utakugharimu uamke saa 11. Ukiamka saa 12 umepishana na gari la mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya kipaji kilichonolewa ni kuwahi kuamka. Watu wengine wanashindwa kufanya biashara, sema kazi nyingi nyumbani, ni kwa sababu anachelewa kuamka. Kama ukijiona wewe ni mfanyabiashara, amka saa 10. Deki, osha vyombo. Saa nyingine unaosha usiku, unafua usiku, asubuhi tu unaanika. Lakini unasema leo kwa nini ufungue duka? Nilikuwa nafua. Unafungua duka saa 6. Wateja wewe uko peke yako hapo mtaani. Haiwezekani. Wahi kuamka, vitu vyote lazima viende. Bwana asifiwe. Mimi naambiaga washirika wangu vitu vyote lazima vifanye nini? Viende. Bwana asifiwe. Sifa ya kwanza ni kuwahi kuamka. Wewe unajua kabisa ratiba zangu zinasomaje. Wahi kuamka. Na huko kwenye Mithali tunasema tutahitimisha hiyo Mithali Kwamba mke mwema huamka kabla usiku haujaisha. Usiku haujaisha ni saa ngapi? Saa 9, saa 10, usiku haujaishaisha hivyo, saa 11. Ukiamka saa 12 usiku umeshaisha. Bwana asifiwe. Usiku umeisha. Mwingine anasema nashindwa kwa sababu saizi ni mama na watoto. Wahi kuamka. Vitu vyote lazima viende. Bwana asifiwe. Kiroho kinaenda, biashara unatafuta pesa. Hakusema mwaka nimepumzika saa hizi. Nimepumzika. Wahi kuamka. Mambo yote yaende. Kama unataka kuamka saa 9, amka saa 9. Ukiamka saa 10, saa 10. Kuna biashara zingine unaamka saa 10. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuwahi kuamka, mambo yote lazima uyaende. Lakini ukichelewa kuamka unasema najinyosha sijui mgongo, jana sijui nilipiga maharage. Kuwahi kuamka ndio sifa ya mwanamke. Bwana asifiwe. Maana mbele hapa kuna mabinti mtakuja kuwa wakina mama. Mtaanza kunyonyesha, mtaanza kuwa wafyele. Mtu akuwa mfyele anasema mimi saizi biashara nimefunga. Nini? Nanyonyesha. Kunyonyesha ni kitu kingine na biashara ni kitu kingine. Bwana asifiwe. Wakati huo kunyonyesha lazima amke ufue nepi za watoto. Tena saizi imerahisishiwa pampers. Nepi za watoto, unaamka mama saa 10. Unawahi kuamka. Unapikia mtoto wako uji, unampikia nini, unaenda kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiishi da hapa ni Mbeya. Siku moja nilienda da, ile nyumba niliyofikia, kumbe iko kama hivi, kuna barabara. Nashangaa saa 9 vishindo vya watu. Nikamuuliza mama, we, huku kuna wachawi, kuna nini? Mbona saa 9 usiku? Nilikuwa kule Kigamboni. Watu wanatembea. Akasema wanaenda Kariakoo. Saa 9 wanavuka na pamtoni, ikifika saa 10 wameshaenda kujumua mali, saa 12 mtu yuko gengeni. Na atauza genge mpaka saa 4 usiku. Sasa utafanana naye unasema, mimi usingizi. Usipende usingizi ukaja ukawa masikini.
Amen.
Umasikini wako sio shetani.
Amen.
Kila siku namkemea pepo toka, na kataa roho za kifamilia, na shangazi yangu alikuwa masikini. Usipende usingizi usije ukawa masikini.
Amen.
Bwana asifiwe. Hey, wewe unamkanyaga shetani hata bila makosa saa nyingine. Unaamka saa 6, kijana, binti, saa 6, mama. Eti leo nilikuwa kwenye mkesha. Wenzetu tunatoka kwenye mkesha kule Ibola, unaendea shambani, hakuna kulala. Cha kusema eti sijui nini, hamna. Unatoka kwenye mkesha shambani. Na kutoka shambani ibadani. Bwana asifiwe. Ibadani sokoni. Si mwanamke. Nawaambia mambo yote yanaenda. Bwana asifiwe. Niliwaambia washirika hawa mambo yote lazima aende, hakuna mvivu ndani. Bwana asifiwe. Wananiona kwamba mimi mwenyewe mambo yote yanaenda. Bwana asifiwe. Naenda na shamba na utanikuta saa 9 saa 8 niko ishari nishaanza kushandalize kama vile sijatoka shamba. Siri ni kuwahi kuamka. Bwana asifiwe. Najua unawahi kuamka kwamba nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki. Leo ni ibada, natakiwa niende wapi na wapi. Usipende usingizi, narudia tena, usije ukawa masikini.
Amen.
Wamasikini ndio wanaolala. Tajiri saa 10 anza, basi langu liko wapi? Wewe umefungua bekari. Anafoka foka. Saa 10 usiku yuko macho tajiri. Lakini maskini ndio unaota ndoto ya 7. Huna cha kufanya. Wewe. Hey, ngoja nimalizie. Nimalizie ndoto. Unamalizia ndoto? Hey, na mifuko itakuwa nini? Hey, na itakuwa ndoto. Utakula kwa macho. Bwana asifiwe. Si unapenda kulala wewe? Utakula kwa macho. Wenzako akijichana soda na soda baridi pale kwenye kagulosa, Mungu huyu. Wengine sisi tulizaliwa tarehe ngapi? Ulizaliwa tarehe ile ile. Bwana asifiwe. Mungu anaupendelea sisi tulizaliwaga lini? Sio kuzaliwaga lini. Usipende usingizi, usije ukawa maskini. Fungua macho yako na tumbo lako litashiba chakula, amesema.
Amen.
Na utashiba nini? Chakula. Ukifumbua macho ukaziona fursa. Pesa haitakupiga hela. Yaani chenji chenji. Utajiri utakuwa bado haujakufikia, lakini chenji. Hey, Bwana asifiwe. 10,000 10,000. Wewe utaziona kama ni bukubuku. Kwa sababu gani? Haujapenda usingizi na umefumbua macho yako. Ndio sifa ya kwanza ya kipaji kilichonolewa. Usipende usingizi, usije ukawa maskini. Umaskini unautafuta mwenyewe. Usingizi haujaisha wapendwa.
Bwana asifiwe. Na wengine wana karama sio ya 11 ya kulala. Maana sasa karama ya 10, kuna karama 9 za Roho Mtakatifu. Karama ya 10 ni kula na kunywa. Ya 11 usingizi. Maana kula na kunywa ni karama ya Mungu wapendwa. Lakini wapendwa, tunapokula vibaya kwa sababu ya kupenda usingizi, tutaenda kufaidi mbinguni harusi ya mwana-kondoo. We! Mara 100 duniani. Tufaidi mbinguni harusi ya mwana-kondoo. Hey, kule kuna Biblia inasema kuna urojorojo. Urojorojo chemsha mwenyewe saizi bwana. Hey. Oh, wewe unalala unafikiri utakula vitamu wewe? Utavaa vizuri wewe? Hapana. Utasubiria nguo za kupewa. Bwana asifiwe. Hey, utasema humu ndani watu wachoyo wachoyo. Yaani mimi sina hata kitenge, lakini wale mawaksi masi. Hivi mbinguni kweli wataenda? Wataenda. Bwana asifiwe. Kwani lazima wakupe wewe? Wewe si unalala wakati wenzako wanatafuta. Wewe si wenzako wakati wanatafuta vizuri. So, majirani hawa wanatuumiza pua na wataendelea kukuumiza mpaka pua iungue. Pilau tu, hata sio Krismasi, pilau tu, pilau. Wewe pilau yani mpaka Krismasi na Pasaka. Wenzako pilau kila Jumamosi na Jumapili, kuchinja kuku. Hey! Mpaka sikukuu. Lakini kumbe unabadili, unapika mboga 7. Sasa wewe mlenda tu. Kibadilisha nyanya chungu. Umebadili mboga. Kupenda usingizi, fungua macho yako na utashiba nini? Chakula. Chakula ni nini? Kile kitamu mpaka sema kwamba hiki ndio chakula. Uone hata watoto hata ukipika nyama wanaenda kwa majirani. Mama amepika nyama, pika mlenda kama wataenda kukutangaza. Leo tumekula, mama amepika nyama. Leo tumepika wali, hicho ndio kinaitwa chakula. Kuku. Sasa unashindia miogo ya kukaanga na maji. Unasema nimekula chakula. Hicho sio chakula bwana. Chakula mboga 7 wenye virutubisho vyote. Kuna matunda, kuna nini. Yote hiyo ni kutokupenda usingizi. Unakula unachotaka. Yaani umaskini tunakula tupatacho. Lakini mtu ukiwa tajiri unakula unachotaka. Sio upatacho. Asante Yesu, maombi na machozi. Leo umenipa nyanya chungu. Hey, unajua siku nyingine Bwana nitachinja mbuzi. Umependa usingizi wewe. Kwani mbuzi mpaka uende kwenu sikukuu, yani wanasema kwamba leo tunaitisha familia kikao cha ukoo ndio unakula mbuzi. Inajikuta siku nyingine tu unaenda unanunua mbuzi, unajichana na familia yako bwana. Hey, unanunua kuku, usiseme mimi bado wale kuku wanasa, sio wanasa. Ni kupenda usingizi wewe. Biblia imeshasema kula na kunywa ni karama ya Mungu. Hey, na kwenye Nehemia anasema yani mjifurahishe kwa vinono. Hey, kinono ni mlenda. Anasema unajifurahisha. Yaani wewe mwenyewe ukisikia na stress nyingi, hela iko mfukoni, unamwambia shetani, umeniletea stress, naenda kukaanga kitimoto na ndizi. Hey, unajichana pale na Pepsi baridi, hapo sema haya nizoe tena. Yaani shetani sasa unamfukuza kwa kula vizuri. Anakuletea stress tu usilo sema ndio unakula sasa, pesa ninayo, ninakula ninapotaka. Sikoni kwa sababu ninajaribu fulani. Nakula sasa. Sasa hela una, najaribu unalo. We, utabaki mifupa na ngozi. Kuwahi kuamka. Jambo la pili ni kuwa na bidii. Kipaji kilichonolewa. Kuwa na bidii. Mithali 18:9. Kuwa na bidii.
Mithali 18:9 Biblia inasema, yeye naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye mharabu.
Bwana asifiwe. Nani anajua maana ya Mharabu? Sio Mwarabu huyu wa India, sijui wa nini, wa Pakistan. Yeye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye mharabu. Mharabu ina maana ni kifupi cha muharibifu. Bwana asifiwe. Kwamba yani yule muharabu, muharibifu. Kwa hiyo yeye aliye mvivu katika kazi yake una undugu na roho ya uharibifu. Wewe ni ndugu yako, wewe ndugu yako si Yesu. Bwana asifiwe. Lakini kwa mvivu ndugu yako anakuwa ni muharabu, muharibifu. Yeye aliye mvivu. Ili ufanikiwe katika kila kazi, tia bidii. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kukutana na watu mbalimbali wanasema mimi napenda kujiajiri kwa sababu Bwana asifiwe. Kwa sababu hapo ndio kula yako. Sasa Watanzania wengi ndio tuko hivyo. Kwamba eti ukijiajiri ndio kwa sababu ni meneja wewe mwenyewe, mkurugenzi wewe mwenyewe, hakuna wa kukusumbua. Leo nini? Mbona uendi? Ah, nimechoka. Leo kwa nini uendi? Nimefunga. Bwana asifiwe. Nilitoka Sistira jana. Siendi. Tumetembea mpaka Ibohola. Hapana. Yeye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake mharabu. Sasa wewe tunakujua ni mpendwa, unanena kwa lugha, kumbe una ndugu mwingine pale. Mharabu, shetani. Pepo mfilisi. Unaanza kukemea, chuma ulete, toka, chuma ulete wapi? Hujafungua kibanda chako siku tatu hapo unasema kuna roho ya chuma ulete. Imetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lazima usiwe mvivu. Kuwa mwenye bidii, kipaji kilichonolewa, kuwa na bidii katika kazi yako. Ikikugharimu kuamka saa 9, ange. Unajua kuna kazi zingine unafanya, yaani umeshamaliza kazi, umeshamaliza kupika, ndio unaanza sasa kufunga karanga zako mpaka saa 8 usiku. Bwana asifiwe. Usije kusema dukani kwako karanga hamna, bisi hamna, vitumbua hamna. Unajua jana tulichelewa sana ibada. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Kuwa na bidii. Kwa sababu umepata ndio kazi za nyumbani zimekutinga. Kuanzia saa 4 mbona hazijakutinga? Unaanza kazi. Bwana asifiwe. Kama ni maandazi unaanza kukanda. Nakumbuka mimi nilikuwa nafanya kazi kiwandani, kiwanda cha Pareto. Walikuwa wananiita Mama Hela. Bwana asifiwe. Na kazi yangu ilikuwa ni ngumu ya ukeshia, na nashinda benki. Mara magari yanatoa Pareto Mbeya, yanafika saa 2 usiku mimi niko kazini. Lakini nikifika nyumbani navua zile nguo na kanda mandazi. Bwana asifiwe. Ule mfuko wa kilo 25 nilikuwa nakanda mara hizi siku mbili tu. Kwa hiyo navua nguo naweka madishi mawili kaka na kanda. Naumua mandazi napika. Nimetoka kazini hapo saa 2 saa 1. Wenzangu watu wanatoka saa 11. Mimi kazi zangu nasema subiria gari ulilipe. Mara chache kutoka saa 11. Na kanda mandazi yanaumuka, mimi napika chakula. Nikimaliza kula na pika mandazi na yaweka. Saa 4 ninapotaka kulala naumua vitumbua. Bwana asifiwe. Saa 10 usiku nimeamka nimepika. Nimepika vitumbua, saa 11 nimetengeneza juisi na blender. Bwana asifiwe. Nikiwa naenda kazini, nimevaa vizuri. Bwana asifiwe. Na perfume nimepigilia. Likibegi nalo libeba nataka kulivunja na shingo. Maandazi na vitumbua vya 30,000 vya 40,000. Si ni kiwandani watu wako 70. Niliangalia fursa kwamba tunapewa chai na maziwa bila kitafunio. Alafu vitafunwa vyenyewe vinapatikana mbali. Mmoja ndio unaanza kujichanga changa. Wewe katununulie maandazi kule. Nikasema hapa kuna fursa hapa. Naanza kuleta mimi vitafunio, nikamwambia mpishi vitafunio vya chai utakuwa unapata, utakuwa unaniuzia huku kantini huko. Kwa hiyo nikawa yani natoka kazini pale na kijasho kimenitoka, lakini 30 ziko wapi? Bado mshahara. Bwana asifiwe. Nikaona mabosi wananituma tuma vocha, vocha, vocha. Nikaanzisha basi. Unajua lakini haturuhusiwi kufanya biashara kiwandani. Sasa sisi mnamtumaga mjini nani kununua vocha? Si mimi. Hizi hapa ya 5,000. Hii hapa bosi. Mwisho akaihalalisha biashara yangu. Ila kiwandani hapa turuhusiwi. Akijaga mkurugenzi usiseme usiuze. Nikasema hamna shida. Kidogo simu. Vocha hii hapa. Wakiishiwa na wakopesha. Bwana asifiwe. Hii hapa vocha. M-Pesa nina duka. Lina M-Pesa. Unataka kuwatuma M-Pesa? Lete tu namba yako ya simu na mtumia message mfanya kazi. Rusha kwenye namba 50,000 hii hapo nitakuletea baadaye nikitoka kazini. Baadaye kwenda nyumbani natoka naenda kwanza dukani. Bwana asifiwe. Hela ziko humu yani. Walikuwa wananiita mama hela. Sasa wenzangu wanasema unawezaje? Wewe unakuwa mwisho kutoka. Lakini kesho una maandazi una vitumbua. Unapika saa ngapi? Bwana asifiwe. Nakwambia kuwa na bidii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naangalia fursa. Niliangalia fursa, hakuna vitafunio pale kiwandani. Nikawa nalisha. Na kingine kwamba nilikuwa najitahidi bidhaa isikosekane. Kwa sababu siku bidhaa sijapika natukana matusi kama yote. Kwa sababu watu hawaji na vitafunio, wanategemea mimi ndio nitalisha. Kwa hiyo tunaposema bidii, mtu anajua duka la mama fulani, duka la mwanamke fulani ndio linauza vitafunio asubuhi, ndio linauza sijui nini peni, linauza sukari, alafu anakuta wewe unafungua saa 3. Kesho atakuja. Ameshakutangazia jina kwamba mfungua duka saa 3. Kwa Tatizo ni bidii. Yaani unajisikia eti kwa sababu umejiajiri. Leo unajisikia, leo unatengeneza bidhaa yangu naye unajua kabisa inauzika. Nimechoka. Umechoka? Bwana asifiwe. Hautaki hela wewe. Hautaki maisha mazuri wewe. Bwana asifiwe. Wewe na bidii, angalia fursa. Kuwa na bidii katika kazi. Lakini usipokuwa na bidii utakuwa ndugu yake muharamu. Mithali 19:24.
Mithali 19:24, Biblia inasema, mtu mvivu hutia mkono wake sahanini, ila hataki hata kuupeleka kinywani pake.
Uvivu. Unajua uvivu ni roho, afu uvivu ni dhambi. Bwana asifiwe. Usifikiri dhambi ni uzinzi tu na uongo si una nini. Uvivu ni dhambi kama dhambi nyingine. Bwana asifiwe. Anasema mtu mvivu hutia mkono wake sahanini, ila hataki hata kupeleka kinywani kwake. Sasa ndugu yangu, usibatike siku moja tukae meza moja afu unaanza kula hapa, yani chips kabisa. Ukifika ya pili utakuta sahani nimemaliza. Kwa sababu wewe huendi kwa kukomboa wakati. Biblia imesema kwamba tuishi kwa kukomboa wakati. Lazima ujue nakula dakika ngapi na kazi inanisubiri. Mimi binti anasema mimi sitafuni vizuri. Kweli keki ya harusi hiyo. Bwana asifiwe. Kwamba nitatofotolewa na picha. Kula haraka haraka. Unajua kula polepole nako ni uvivu. Wewe unatumia nusu saa ugali na Chinese nusu saa. Ingekuwa mboga saba hapo. Masaa mawili. Na umesema tu ngoja nimefunga kamlango kangu ka biashara hapa, niende kibanda cha chips. Unatumia nusu saa kule. Wateja ngapi watakupita pale? Hapana. Wewe kula kwa haraka sababu kwanza bado damu inachemka. Kula haraka haraka, unajua naosha vyombo haraka na wahi kufanya kazi. Wewe kula unaona kwamba yani nayo inachukua masaa mawili. Ugali. Hapana, ingekuwa yani chips kuku vile pilau, kuna kajuisi hapa, kuna matunda, unasema vilinigharimu. Sasa ukifikia hayo maisha, si mwenzetu utashinda kwenye meza hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unashinda mezani, haujavimaliza. Anasema mtu mvivu sio mimi. Yaani anaona uvivu hata kutia, yaani akitia mkono sahanini, anaona hata uvivu kuupeleka kinywani. Nasema uje ubahatike ule na mimi. Bwana asifiwe. Utakuta tu fasa hivi. Yaani unaona hicho uvivu eti naona uvivu kula. Sasa kutafuta ndio utaweza? Yaani vilivyotafutiwa, ulivyotafutiwa, unaona uvivu kula. Eti mtu mvivu anachukua anatia mkono sahanini, lakini ana yaani mpaka ugali unapoa kabisa. Nimeshiba. Kuna watu kule Mafinga bwana, mkienda kwenye sherehe wanavifungashio akina mama. Wanaangalia wale wavivu. Unajua mwingine ametoa 70,000 yake, wameweka pale pilau na nyama, sijui na nini na matikiti, tambi, sambusa, anafanya viwili vitatu, anachukua tishu. Wewe mwanamke tu ukigeuka hivi kachukua ile sahani kwenye kifungashio, upelekee watoto wake bwana. Hawajala pilau wiki nzima, alafu wewe hata ule kipaja cha kuku unashindwa kula. Sasa unakuja kwenye sherehe kufanya nini? Kwa hiyo kuna watu yani wako special. Wanasema kwani vimetupwa kwenye dustbin. Yaani ukisimama tu ile harusi imeisha, kuna watu wanakujaga utafikiri wanachukulia nguruwe. Hawachukulii nguruwe. Wanachukulia familia zao, wanapiga vile, yaani wanakupiga tu macho. Ah, umekula tu kasambusa. Yaani sahani nzima uliopakuliwa, umekula tu kasambusa. Masaa mawili sherehe imeisha. Na viatu vyako vya mchuchumio. Wenzako wanachukua wanapelekea watoto wao siku mbili, wanawapashia. Watoto wanafurahi, haleluya, mama alienda kwenye harusi. Mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mimi sipendi watu ambao kama ulisimwambie yule anayepakua kwamba usinipe, kuliko watu tumekujazia wali nyama, alafu unachukua kanyama kamoja unaacha. Kile chakula sikingemfaa mwingine. Wewe kama ulisema pale pale kwa mpakuaji, mimi niwekee tu nyama, niwekee tu tambi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna uvivu hata wa kula ni dhambi. Bwana asifiwe. Kwa sababu huu mchunguze mtu aliye mvivu wa kula hata kutafuta ni mvivu. Mtu unaweza ukafanya matumizi unasema huyu ana anasa sababu kutafuta anajua.
Asifiwe. Mtu asiyejua kutafuta uwaga anajibana. Jamani, hapo ka 10,000 leo kataweka chini ya mto, akiwa wataiba, atakachukua, ataweka ndani ya kiatu, akirudi saa 7, hey, nikitulia kwenye mwizi anaangalia kwanza kwenye pochi, ngoja nikatoe, utakaweka jikoni, yaani kwa sababu hujui kutafuta. Bwana asifiwe. Sasa nikakatumia, nikitoa mchango wa ujenzi, katakuwaje? Mwisho tunakuita shuhuda, kaliliwa na panya. Ndio hapo utatushuhudia, wapendwa, Bwana asifiwe. Halaye, nimemkemea lakini hajatoka nyumbani kwangu. Kwa sababu tu umekabilingisha hapo kaela. Mara mwisho unakuta umekafulia kwenye nini? Kwa sababu umekahamisha kwa kuogopa kutaibiwa. Lakini mtu mwenye pesa yani mpaka unasahau hivi niliweka wapi pesa? Jamani, jamani, jamani. Kutokuwa mvivu. Bwana asifiwe. Kesho tena unatafuta, kesho unatafuta. Utakabaniako, utakageuza, utakageuza, utafikiri samaki kwenye kikaangio bwana. Kwa sababu ya uvivu. Mithali 21:25.
Mithali 21:25. Tasoma, Biblia inasema, matakwa yake mtu mvivu humfisha, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matakwa yake mtu mvivu humfisha, kwa maana mikono yake inakataa kufanya kazi. Na Biblia inasema kwamba atabariki kazi ya mikono yako, sio kazi ya miguu yako. Bwana asifiwe. Mungu anasema anabariki kazi ya mikono yako. Ukisoma Kumbukumbu la Torati mpaka kapu la kukandia, yaani la kukanda maandazi, unasema kwani ndio biashara gani hiyo? Biashara ya kijinga kijinga. Hakuna biashara ya kijinga bwana. Bwana asifiwe. Kwani mbona saizi watu wakanda maandazi wamefungua bakery? Kwani wametumia miguu, si mikono? Siku hizi kuna bakery, anaenda kuchapisha tu, tunanunua. Haya 200 200. Na wewe maandazi unajua kupika. Haujatia bidii. Bwana asifiwe. Haujatia bidii. Kwa hiyo kutafuta, tunaingia pointi inayosema kutafuta utofauti wako na watu wengine. Hapo utaandika Rumi 12:2 hapo kama ujitofautishe, msifuate namna ya dunia hii. Utafute utofauti yako na mtu mwingine kwenye kazi zako. Bwana Yesu asifiwe. Biashara ni ile ile, lakini wewe kuwa watofauti. Maduka ni mtaani ule ule, lakini wewe anza kufungua saa 12. Wenzako wanapokuja saa 3, wewe uko tofauti. Unajua bwana, nenda saa 12 utakuta duka la 3 pale ndio limefunguliwa. Jitofautishe. Bwana Yesu asifiwe. Au ongeza thamani kwenye bidhaa yako. Jitofautishe. Isiwe ndio kwa sababu mnaanza kupigana na vikumbo. Wewe unauza hiki, umeniiga, umeniiga. Jitofautishe na watu wengine. Bwana asifiwe. Zamani ulikuwa tuna karanga hizi zinapimwa kwenye vijiko, lakini siku hizi utazifunga kwenye nailoni, utanunua tule tu container. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale masharobaro ambao hawataki shuba atakuja kununua kwako kwa sababu ziko bidhaa kwenye container. Umejitofautisha. Wenzako wanauza tu vitenge hivi vya 10,000 na ngapi, wewe unauza mpaka vya Zambia, vya Malawi. Umejitofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Umejitofautisha. Wanasema kanga za bei rahisi ni pale, lakini wewe mpaka kanga nzito. Yaani kila aina ya kanga. Wanasema pale ukienda duka fulani, kila aina ya kitenge utapata, cha Zambia, cha Malawi, cha Msumbiji utakipata. Lakini wewe unauza tu made in Tanzania. Kwa hiyo wateja wenye hela zao hutawapata. Umesema huu mtaa wetu tunauzaga tu hivi hivi. Huu mtaa wetu tunauza tu soda, lakini wewe umeweka kwenye friji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unajua soda baridi. Najua kama hili. Umeshajitofautisha. Wenzangu wanawekaga tu nani soda kwenye ndoo. Haya ya kizamani hayo. Bwana asifiwe. Wanasema jitofautishe wewe na watu wengine. Yaani bidhaa ni ile ile unaiboresha. Wewe unapika vitumbua, wenzako tu wanapikia tu maji wamechanganya na sembe, wewe unatia iliki. Bwana asifiwe. Yaani unakikaanga kitumbua mpaka kinakuwa chekundu. Sukari imekolea. Wengine wanasema yale maandazi yake yani sijui anaweka chumvi nyingi, hayana sukari. Sasa wewe boresha, uwe tofauti na watu wengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unachofanya kuwa tofauti na watu wengine. Sio kwamba usiuze bidhaa ile ile. Yaani jitofautishe hiyo bidhaa yako. Iboreshe. Bwana asifiwe.
Wote wanauza matunda, matikiti yaliyokatwa kwenye videi. Wenzako wanaenda kununua vikontena, si umeona? Siku hizi wanakatakata kila aina ndizi, nini nini. Wale wameongeza thamani. Kwa hiyo ofisini anapigilia vizuri kabisa. Hodi, nauza matunda. Msafi, unajua wafanyakazi wanalinga. Mchafu. Wanakuta umepigilia suti, umepigilia gauni la maana na perfume umepulizia. Bwana asifiwe. Kama vile unaenda kazini. Zamani ilikuwa inajulikana kwamba mfanyabiashara ni mchafu mchafu. Hapana, mtu akiangalia juu mpaka chini umevaa gauni ambalo limemshinda bei, alafu unauza matunda. Bwana asifiwe. Nasema yule mama msafi sana yule. Mimi sinunui kwa wengine wote. Msafi sana yule. Matunda yako umeyaweka kwenye vikontena, umeambia kwa hapa kuna ndizi, kuna nini. Wengine wamejitofautisha mpaka nazi. Wanaweka pembeni yale matunda, mpaka karanga mbichi. Anaongeza thamani. Ndizi ni ile ile, tikiti ni lile lile, lakini ameongeza nini? Thamani. Kwa hiyo mtu anakula hapa ndizi, hapa anakula chungwa, hapa anakula nini, mpaka nazi anaipasua, anakata vipande vipande, anaweka kwenye nani, anafunga vile vikontena. Hata benki unaingia. Bwana asifiwe. Unawauzia. Lakini sio biashara yako tu huku mitaani kwenye vumbi ndio kiwango chako wewe. Machungwa yenyewe yamepigwa vumbi. Sasa alafu umeyamenya sasa. Alafu umeweka kwenye sinia. Vumbi lote la saizi linaingia. Nani atanunua? Maandazi yako yamepigwa vumbi. Ndio maana wajasiriamali saizi. Kwani unafikiria na kiwango gani yale maandazi ya kwenye packet? Ya kwenye bakery? Si ajabu wewe unapika andazi lenye kiwango kuliko zile. Ila hujajitofautisha, wala umejitofautisha. Ndio maana nasema tunataka maandazi ya dukani. Bwana asifiwe. Kwani mengine yanauzwa wapi? Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima ujitofautishe wewe na watu wengine kwa kauli, kwa matendo na biashara zetu. Mimi ukitaka nisikununulie bidhaa dukani kwako, nafika kwenye biashara yako afu wewe unapiatila kwenye simu. Utaniona nimeshafanya juma geuka wakati aliyeniamrisha hujamuona. Hey, hoi. Hey. Mteja kabisa unaingia unamsikia, wewe uko tu. Juisi bei gani? 2000. Na kile 3000. Utamani yani kuniona hata mteja wako jamani wakati nakupa hela. Ha! Nini ingine nipunguzie, sipunguzi. Nakuja kesho mimi. Mimi waga sisubiriki kesho. Na ninashika limsimbazi langu. Hata kama iko 30,000 na kuonyesha pale. Unanijibu kwa malingo mimi kati bosi wako bwana. Ha, nyuma geuka nenda duka la pili bwana. Ha! Wewe utanitesaje mimi na hela yangu? Hiyo simu hata usiku utapiatila tu. Au mwingine ndio, halo. Sasa wewe mteja nimekuja nipa kisogo. Ngoja niongee kwanza. Wewe mwambie wewe aende kupiga, subiri. Nina kazi. Nina mteja. Huyo rafiki yako tu, hey, mambo. Za miaka ile tulomaliza shule, upo umenenepa. Umekosa 10,000 hapo. Mambo ya kuulizana unene maana yake nini? Bwana asifiwe. Tujitofautishe kwa kauli zetu na matendo yetu na biashara zetu. Jitofautishe. Sasa wewe kauli yako tu, kwanza umenuna. Karibu. Wewe unaona, hebu jifunze kwa uza mchele. Mpaka wamekiana limit kwamba saizi hakuna kuinuka pale kwenye viti vyao. Uko kule. Na kuambia utakapokimbiliwa mchaka mchaka. Karibu karibu karibu. Wow, ameshika na mchele kabisa, amekuletea kule, kikapu kiko kule. Karibu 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 karibu. Karibu mchele wa Kyela huu unanukia mama yangu. Si umeona kumbe ameupaka mafuta. Sasa utashindwa kununua kwa ukarimu ule. Na mwingine ndo amekaa tu pale pale. Nasubiri wateja. Baba, katika jina la Yesu nimekuomba kaskazini usizuie, kusitoe. Hai. Kaskazini isizuie. Umekaa tu. Unaanzisha biashara ya mtumba kufungua mabelo, ndio maana unaogopa hata kuuza mitumba ya kufungua pale. 200 200 200 mteja. Hey! Wakaboresha watu wakarekodi kwenye vinini vile. 100 100 100 100 100 500 magauni 2000. Lakini walianza kupiga debe kwa mdomo. Sasa wewe tunakupa mtaji wa belo la mtumba umekaa tu. Wateja wanioni. Wenzako ile kusema 500 500 500, mtu anasema wewe niangalie hizo nguo za 500 bei gani? 1000 1000 1000 2000 2000 2000. Mdomo wako. Jitofautishe.
Lakini wewe unakuwa bosi. Nasubiri tu wateja. Nikikuajiri kwenye duka langu, utasubiri mshahara wa mwisho alafu tutaongea nenda kwa amani. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna wafanyakazi wengine unaajiriwa kwenye duka la mtu, unanuna. Alafu mwisho wa mwezi unataka nikulipe. Hiyo hela kukulipa inatoka wapi? Si dukani. Mauzo yanapoongezeka na mshahara wako utaongezeka. Lakini sio nitatoa mfuko mwingine nikulipe. Kuna tatizo hapo, ukaribishi wateja wewe. Mwingine ndo utamkuta tu unajua na baridi amekaa nje ya duka au kwa jirani yake mteja. Unajua kuna wateja wengine hawatakagi, akishachungulia anaona mtu hayupo, anapita. Bwana asifiwe. Basi ungekuwa mmachinga kama huwezi kutulia, tumia kipaji chako. Kama ni mzururaji, fanya biashara ya umachinga. Kila mtu anatumia kipaji chake bwana. Bwana asifiwe. Wewe ukijiona wewe una miguu ulikulaga miguu ya kuku, yani utulii. Usifanye biashara ya kutulia. Fanya umachinga. Leo unauza nguo, nguo, nguo. Yaani unamaliza sistira nzima mwanjelo, yaani uchoki. Lakini mtu kama huyo ukimpa sasa biashara ya kutulia, kidogo kwa jirani, kidogo nienda kula chips, kidogo hey, utulii. Basi fanya umachinga, ndio kipaji chako, miguu hiyo itakupa pesa. Kwa hiyo tunasema kila mtu akiboresha kinini? Kipaji chake. Sio dhambi. Bwana asifiwe. Wewe umeona kabisa wengine wanajisemea ukweli, mimi biashara ya kukaa mahali pamoja si iwezi. Anajitwisha deli lake, maandazi maandazi, nyumba kwa nyumba, dakika mbili kamaliza. Ndio kipaji chake cha kutembea. Mwingine umwambie biashara ya kutembea hawezi. Kwa hiyo fanya biashara ya kukaa. Bwana asifiwe. Mwingine biashara ya kusema sema, karibu ujonekane kama mjinga, leta na bidhaa hiyo, anashusha. Ainuki vizuri. Nipe na mafuta. Unashusha mafuta 30 afu anunui. Babu huyu. Na kesho asije. Ananishusha mimi bidhaa. Vitenge vyangu hivi vinachafuka. Ha! Wewe unashusha, karibu tena mteja. Mwingine mpaka anajiana juu. Nitoke bila kukuungisha dada. Bwana nimekusumbua sana. Haya, cha 2000 basi. Saa hizi chagua mara ya mwisho. Muuzaji anakuwa mkali. Chagua mara ya mwisho. Nimeshashusha kanga 10, nimekusomea maandishi yote. Naona wewe sio mteja, kwanza una sura ngumu wewe. Kesho atakuja. Bwana asifiwe. Mimi nafundisha ujasiri, nasema mfanya biashara jichetue akili, jichetue akili. Mwanamke, Bwana asifiwe. Karibu, karibu. Yaani hapo umechoka. Anashusha, alafu anunui, anashusha, unatabasamu. Ndio dada, unataka na hii? Nikushushia una ile? Unabeba. Kesho anaweza leo asinunue, hana hela tu, alikuwa anazugazuga pale. Alikuwa anafanya inaitwa kwa kizungu window shopping. Hana hata 100. Ila tu anasema siku akiwa na hela utashangaa amekuja. Amekuja tena na marafiki zake. Unatafuta kitu fulani. Nilikiona ndio vile alikuwa anashusha juzi. Nilikiona kuja, nipe tu ile. Nipe tu ile. Ningemtukana je? 30,000 umeshaipata. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujitofautishe, lazima uwe mwaminifu. Kama mtu amezidisha chenji, uwe mwaminifu. Amekurudishia chenji, uwe mwaminifu. Ukiwa na uaminifu kwenye biashara yako, usiuze kiporo. Mwingine ndo anachanganya changanya, yamebaki na ya jana, we ni yatupe ya siku tatu, unachanganya. Mtu akila sema mbona hili laini, mbona hili gumu? Bwana asifiwe. Anasema wengine waga hawataki maneno. Kwani wao wanafanya biashara peke yako? Anasema pale wanachanganyaga na viporo. Bwana asifiwe. Haji tena. Wewe mteja vipi? Anipo. Kumbe ulimkwaza, haukuwa mwaminifu. Bidhaa yako uwe mwaminifu kwa vipimo, uwe mwaminifu, iwe ni bidhaa bora. Bwana asifiwe. Hey, iwe ni bidhaa bora. Unaanza kupikia wewe wenzako maandazi mafuta ya nguruwe. Ukosa uaminifu. Kwani watu watakaouzia ni Wakristo? Wanasema yawe, haya ndio na bei rahisi. Unachakachua. Unachakachua hata vindonya vile unapiga madebe kama wale wanauza viazi ndoo wanaikata. Lakini wewe mlokole uwe mwaminifu. Bwana asifiwe. Watajua anayepima vizuri ndonya yake. Tunajua. Unajua sisi wana wa mama 100 tu inakuzungusha. Bwana asifiwe. Tunatokaga Ibola nakwambia mpaka Swaya. Kufuata mafuta unakopima vizuri unasema hey, we mafuta gani ya 500 haya unapika tu mara moja yanaisha. Nakwambia kiguna njia muda saa nzima mpaka Swaya unarudi. Unapata wanakopima vizuri.
Bwana asifiwe. Kuwa mwaminifu. Mtu akizidisha mwambie umesahau change. Au amekupa mara mbili. Unajua kabisa umepokea, unajua kuna wengine anakuwa na mambo yake mengi anakupa tena, unasema hapana. Umenizidishia. Bidhaa inakuwa ni nzuri. Lazima utajijengea jina. Unaweza ukajenga jina kupitia kipaji chako kwa kuwa mwaminifu na kuboresha biashara yako. Unaweza ukajenga jina. Mithali 14:23 na 24. Unaweza ukajenga jina. Kinachouzika pale sio bidhaa, ni jina. Ukishajenga jina lako na bidhaa yako itakuwa. Mithali 14:23, 24.
Biblia inasema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Taji ya mwenye hekima ni mali zao, bali upumbavu wa wajinga ni upumbavu tu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema Biblia inasema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Kila kazi waga ina faida. Hakuna kazi ambayo haina faida. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukifanya wewe mjasiriamali wa kuuza maji huku mtaani yana faida. Ukiuza mboga kuna faida. Ukiuza matunda kuna faida. Wanasema mimi biashara gani? Yaani unataka leo leo tu ufufuke kutoka sijui wapi mbinguni huko uanze mtaji wa milioni. Anza pale pale chini, tena ndio utakuwa na machungu. Bwana asifiwe. Unajua ukianza na mtaji mkubwa ukaliona duka limejaa siku moja, wewe utakuwa unafika tu. Chips zikija, lete, lete. Baada ya mwezi duka limefilisika. Nini? Kwa sababu ulianza na mtaji mkubwa. Lakini ukianza na mtaji mdogo, ukipata faida 10,000, ile 10,000 unaenda tena unanunua bidhaa. Kisha unanunua, hapa kuna kitu fulani, hapa kuna watu wanahitaji kitu. Ukipata 2,000 unaongeza kwenye mtaji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika kila kazi mna faida. Unaweza ukajenga jina kupitia kipaji chako. Ili tuwe na soko zuri lazima uwe mwaminifu. Fungua biashara yako kwa wakati. Hilo nimeshazungumzia sana. Ili tuwe na soko zuri, uwe mwaminifu. Unajua uaminifu sio kwenye mafungu ya 10 tu. Hata kwenye biashara yako inatakiwa uwe mwaminifu. Muda uliopanga kufungua uwe ule ule. Bwana asifiwe. Sio sema nimechoka choka nitafungua kesho. Leo nitaenda saa 8. Yaani ibada unajua ni saa 9:30 hapo. Unafungua duka saa 6. Au unaenda kwenye biashara yako saa 6. Na hapo hapo dakika 2 unatakiwa ufunge. Unasema walokole hawana akili yao. Ameuza saa ngapi? Kanisani, kanisani. Wewe unajua leo ni muda wa ibada. Anza kufungua mapema, ufidie ule muda. Bwana asifiwe. Ndio wengi wanapojaribiwa hapo, Mungu akiwainua kwa biashara anakula na muda wa Mungu. Ni kwa kutokuwa mwaminifu, ni kwa kutokufungua kwa wakati. Anaona sasa nimekaa tu masaa 3, halafu sijauza na muda wa ibada umefika. Haji. Kesho Mungu atamtuma alaye, ataingia tena kwa kishindo. Unamfahamu alaye? Ataingia kwa kishindo, akule vyote kwa sababu umekosa uaminifu. Jina haujipi wewe, watu ndio wanaokupa jina kutokana na uaminifu wako. Jina haujipi wewe kwamba yule mama muuza mitumba mizuri, yule mama mpiga maandazi vizuri. Hawakupi wewe. Huwezi kufika barabarani sema jamani, mimi nauza mitumba mizuri. Kule kwetu Ibohola kuna dada mmoja sio anatokeaga wapi, yuko chapati za moto, chapati, anatangaza kwa mdomo. Siku moja nikasema ngoja nizionje hizi chapati. Jamani, ni nyeusi, ni ngumu kuliko nyama, lakini anapopiga debe, chapati za moto, chapati za moto, jamani, chapati za moto. Nikasema ngoja na mimi, mbona na mimi mpiga chapati, lete dada. Nikasema nilishindwa kula. Na watu wengi baada ya muda wakajua kwamba huu ni uongo, sio chapati, yaani hizo chapati ni madudu madudu. Lakini ukisikia ile matangazo utasema simama, simama, simama. Zilivyo sasa zina moshi, zina kona 10. Chapati hiyo ukipiga hivi haichaniki, lakini anapiga debe. Jina haujipi wewe, jina wanakupa watu, yule mwenye chapati nzuri, yule mwenye mgahawa anayepika wali mzuri. Sasa wewe unapika bokoboko, mtu amekuja mgawani kwako, kesho atarudi? Hawezi kurudi. Unapika yani mradi mchuzi tu, yani kwa sababu eti ni mgawa. Mgahawa sio maana yake kwamba ni kupika vitu vibaya kwa watu wasiooa. Hamna. Mgahawa maana yake unapika vizuri kuliko mke.
Nyumbani. Bwana asifiwe. Kuna rafiki yangu mmoja nilimfundisha kupika, yuko hapa Ilemi. Alifungua mgahawa miaka ya nyuma kule Yesu. Niko naambia uji wa ulezi, unaweka Blue Band, nampikia asubuhi, namfundisha kupika chapati. Nikamwambia samaki au kaanga weka nazi. Mbona wale madereva pale wanaoweka magari ya mafuta mpaka saa 2 usiku wanakuja kula mgahawani? Kwani saa 2 usiku ni saa za kazi? Na kuna mama mmoja nilimuona anapika yule mama kuku, pilau, alikuwa karibu na kota ya maaskari. Sasa mimi nikashangaa, hawa si waume za watu hao. Asubuhi wamekunywa pale. Mchana tunasema hapa ni kazini, nyumbani mbali. Usiku saa 2 wako pale. Yule mama alikuwa anapika wali nazi. Samaki anaunga kwa nazi, kuku anaweka viungo. Walikuwa wanahamia watu pale. Bwana asifiwe. Yaani wanashindwa kwenda kula kwa wake zao ambao dagaa anaweka lita 1 ya mchuzi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mabinti inabidi kwanza tuwakague kama mnajua kupika. Mimi kufika Ibola nakupa jiko na kupima uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mimi kule na kijana wangu Zebedayo. Sitaki niende kwa Zebedayo napikiwa wali mbichi. Na Mungu ataokoa vijana wengi tu, kwa hiyo nakupima uwezo. Pika. Ole wako sasa upike pokopoko. Naomba mjishikilie kabisa. Bwana asifiwe. Mwanangu anakuja nimefunuliwa, nasema wapi? Pale. Tuanze upya maombi siku 7. Bwana asifiwe. Kwa sababu upishi, yaani kusema mwanamke kama na mapishi ni fursa nayo. Siku hizi si biashara ziko nyingi za vyakula. Sasa wali hujui kupika, ugali unapika mbichi, mboga ndio hivyo, mchuzi tena hivyo, nyanya haziivi. Alafu unasema mimi kipaji changu ni mgahawa. Wewe kipaji chako ni mgahawa ndio unakinoa. Watu wakija tu chumvi umezidisha. Ha! Unashangaa nyama imechemshwa tu, yaani eti maji mchuzi vyote vina mafungu humo humo kwenye sufuria. Alafu unasema mimi kipaji changu ni mgahawa. Wewe Bwana asifiwe. Kipaji cha mgahawa inabidi upike pilau ambayo hata mke wake wa huyo baba hajailipika.
Amen.
Kila siku anadokoa tu tonge mbili. Baba halagi sana. Amepitia mgahawa. Na nyinyi mabinti ambao mjaolewa mtasema mimi wangu, mnajisifia kabisa. Mume wangu mimi halagi sana. Sio halagi sana, unapika vibaya. Anaenda kwa mama ntilie, anashiba kwanza, alafu anabakiza katonge tatu. Unasema baba mzima kweli tonge tatu? Kule amekula. Akikwambia mke wangu nipikie ugali mgumu. Kwani mimi nikupikia ugali mgumu iweje? Kuna mama mmoja mume wake ni fundi ujenzi, anasema mama nataka ugali mgumu, anasema mimi siwezi. Mimi napika rojo rojo bwana. Sasa huyu mama baba asiende kula mgahawani. Kipaji. Kwa hiyo kupika nako saa hizi kupika ni pesa. Bwana asifiwe. Zamani tulikuwa tunawaambia tu mapishi ukampikia mume wako, saa hizi kupika vitu vitafunwa nini? Mwisho tena kununua vitafunwa ambavyo wanaoga maji ndio wanaomulia vitumbua. Kwa sababu hujui kupika. Bwana asifiwe. Unaenda sehemu kabisa hamna vitafunio, chapati hujui, maandazi hujui, afu keke hujui, vitumbua hujui, alafu ni binti. Fursa. Hapo sasa mimi maisha magumu, wewe ndio mgumu, sio maisha magumu. Bwana asifiwe. Kwamba jina haujipi wewe, uaminifu wako. Kama wewe ni muunda maandazi mabichi, wanasema kwa yule mama muuza maandazi mabichi. Kwa yule mwenye mgahawa yule anapika chenga za mchele badala ya mchele ulio nani. Kwa hiyo tengeneza hali ya kuaminika katika biashara. Bwana asifiwe. Watu wa kuamini kwamba kila akija anapata. Wewe unauza hamna. Kwa hiyo kwa nini ulifungua duka? Kwamba bidhaa yako inauzwa hamna? Biskuti hamna. Majani ya chai hamna. Viberiti hamna. Kwa nini ulifungua duka? Kama bidhaa yako unauza hamna. Kwa sababu jitengenezee kuaminika kwamba akija mas 24 hours bidhaa ipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unauza hamna, umetufungulia duka la nini? Wakati unauza hamna. Unaanza kujibu, vimeisha sasa hivi. Sasa hivi wapi? Kwani ukujua stock imepungua? Kama vimebaki viberiti vitatu. Imebaki sukari pakiti moja, hukujua? Alafu unasema uaminiki. Unasema sijui. Kwa duka pale pale sijui.
Kama utapata bidhaa afadhali tu kwa kukokoa muda uende tu kwenye duka la mtu fulani. Umekosa uaminifu. Kuweka bidhaa bila kuisha ni uaminifu pia. Bwana asifiwe. Yaani watu wajue kwamba kila kitu kama unauza nini vinapatikana masaa 24. Lakini sema sijaenda Mwanjelwa kujumua. Ulikuwa unafanya nini? Unauza hamna. Ndio biashara yako. Kwa hiyo ni kutengeneza hali ya kuaminika katika biashara. Kutambua kipaji chako ambacho unaweza kukifanyia kazi kutokana na mazingira zako. Lazima uende na wakati. Pointi nyingine kwamba lazima uende na wakati. Kwamba watu wanataka, soko linataka nini saizi. Huwezi saizi ukafanya biashara ya mwaka 47. Hauwezi. Haiwezi yani ikaenda. Bwana asifiwe. Yaani saizi sijui tuseme nitolee mfano gani, yani kwa sasa hivi sijui unauza nini. Yaani lazima uende na wakati. Kwamba wakati huu watu wanataka nini, soko linataka nini. Zamani saizi kama saizi soko la biashara ni huduma za kifedha. Bwana asifiwe. Soko ndio linalohitajika. Saizi watu sio mpaka wapange foleni benki. Saizi kuna huduma za kifedha. Kwa sababu watu wanaenda na wakati. Bwana asifiwe. Lakini zamani utakuta tarehe za mishahara usiende benki. Foleni kuanzia asubuhi mpaka jioni na network ikikata ndo kabisa. Lakini watu wakaamua waende na wakati. Kokote tu pale unatoa pesa yako. Bwana asifiwe. Ndio nitolee mfano mzuri kwamba lazima uende na wakati, ujue kizazi cha sasa kinataka nini. Umefungua duka la simu, unauza vitochi tu peke yake. Watu wanataka smart. Bwana asifiwe. Wewe unauza tu zile simu Motorola, unazijua? Za miaka ile Philips, yale makubwa namna hii, nani atanunua? Lazima uende ujue, uende na wakati kwamba soko linataka nini. Sio unafanya mambo ya kizee kizee. Yaani unanunua kanga za rangi nyekundu na njano. Yaani kanga zako yani au vitenge vyako ni zile rangi za kung'aa sana za watu wengine. Kule kwetu yani ile ndio soko. Bwana asifiwe. Yaani usiponunua vitenge vyenye rangi, ukiwa na kitenge chenye rangi ya kupoza poza wanunui. Na wanaenda na wakati wauzaji wa kule. Kile kitenge kitulivu wanaona kwamba mbona sitaonekana, wanataka zile rangi za zeini zile, za zanteli. Bwana asifiwe. Nyekundu, njano. Mtu anaenda na wakati. Kwa hiyo anaenda na wakati kwamba soko linataka nini. Kipaji kilichonolewa kinahitaji mfumo. Kipaji kilichonolewa kinahitaji mfumo. Huwezi tu ukajianzia tu hapa hapa. Lazima kuna sehemu umeanza. Bwana asifiwe. Unataka kuanza kufuga kuku, inahitaji ujue ni madawa gani, masoko yanapatikana wapi. Bwana asifiwe. Ni kuku gani huyo ambao wanatotoa vizuri. Yaani unaanza kujifunza kitu ambacho unataka kufanya. Bwana asifiwe. Lakini ukifanya kile kitu ambacho hakina mfumo, ndio unasema nilitengeneza hiki, biashara ikafa kesho. Hapana, lazima kuwe na mfumo. Kuna sehemu umeanzia, kuna sehemu unajifunza, kuna sehemu umeshatengeneza masoko. Bwana asifiwe. Sasa unaweza kutuletea kwamba vitu ambavyo havina soko maeneo yaliyo kuna nini, lazima ile biashara itakufa. Biashara inahitaji mfumo. Bwana asifiwe. Unataka kutengeneza nini na nini, mfumo. Sasa unasema nafanya biashara ya sabuni za chooni, watu wanatumia vyoo vya kutumbukiza vile. Wewe unasema mimi sasa nimefungua ujasiriamali dawa za nini? Za kusafishia vyoo. Bwana asifiwe. Watu wenyewe wana vyoo vya matundu vile. Atasafishia choo manga. Umekazana hodi mama fulani, dawa ya kusafishia choo hii. Wewe hauko kwenye mfumo. Bwana asifiwe. Unatengeneza ile, unajua kwamba mfumo soko nitalipata kwa watu gani. Lazima biashara inazima iwe na mfumo. Sio unajitengenezea sema Mungu akipenda nitauza, Mungu asipopenda siuzi. Mungu asema alipomuumba mwanadamu akavibarikia. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe ukidimba itadimbika. Bwana asifiwe. Lazima upate mlezi ili aweze kukukuza kipaji chako. Kipaji chako kinatakiwa mlezi. Sio unakurupuka tu. Naanza biashara fulani, naanza kutengeneza batiki, hujaiona wanavyotengeneza. Naanza kutengeneza sabuni za maji, naanza kutengeneza sijui sabuni gani, naanza sijui kutengeneza nini. Inahitaji mlezi.
Tena na saizi ndio tumerahisishiwa vizuri, ni bando lako tu unaweza ukajifunza kwenye simu. Bwana asifiwe. Kwamba ufugaji wa kuku, magonjwa ya kuku yanahitajika wapi ili upate mayai mazuri, inahitaji mfumo, sio tu unajianzia. Bwana asifiwe. Lakini ukijianzia tu utapata hasara. Kwa hiyo inahitajika mlezi wa kukufundisha, anza hapa, nenda hapa, hapa mimi naona hapa fanya biashara kitu fulani, hapa kwenye duka lako ongeza kitu fulani. Kunahitaji mlezi. Bwana asifiwe. Sio tu kwa sababu umepata 500,000 zinakuwasha. Kuna watu wakipata hela za ghafla, nianzishe gani? Yaani anakuja kuanzisha biashara ya ajabu kabisa ambayo ile 500,000 itakatika. Inahitaji mlezi. Unaenda kwanza unamuomba Mungu akupe akili. Kwanza unaenda kwa waliofanikiwa, wewe ni mjasiriamali mwenzangu, nifanye nini kama niko na mtaji wa 100,000? Nahitaji mlezi. Watu wengine wanafikiri 5,000 sio mtaji. 5,000 ni mtaji. Bwana asifiwe. Unaweza ukaenda kule Mwanjelwa au Uyole kule unanunua vilangilangi. Unavijua vilangilangi, wanasema vya ABC vile. Gharama yake ndogo. Unanunua mahindi ya bisi. Unanunua vivi nini? Karanga ndonya moja mbili, unatengeneza kashata, unanunua ufuta, unatengeneza kashata, unaenda kujumlisha madukani vitatu 200. Hautapendeza mjini hapa. Bwana asifiwe. Unajua mjini lazima tupendeze. Bwana asifiwe. Lakini kama ndio ukiwa mvivu, hata wakula hauwezi kupendeza mjini. Faida ya kipaji. Karibu tunamaliza. Cha kwanza ni kubarikiwa. Utabarikiwa. Faida ya kipaji kilichonolewa ni kubarikiwa. Kumbukumbu la Torati 28:1 na kuendelea huko. Utasoma mwenyewe. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa maongeo ya mifugo yako, kapu la kukandia. Na tunachokosea wateule wa Mungu, tunafanya kitu hiki kimoja, lakini Mungu ameagiza baraka za aina tatu. Bwana Yesu asifiwe. Unabarikiwa mjini, unabarikiwa shambani, unabarikiwa kapu la kukandia, unabarikiwa mifugo, yaani kazi, mifugo na ukulima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo atasema atabariki mazao. Sasa wewe una mazao afu unaomba baraka. Haya, wewe ni mkulima, hutaki kufanya biashara. Sio miezi yote tunalima. Bwana asifiwe. Hutaki kuwa mfanya biashara, sasa mimi ni mkulima tu. Haya, kabla kukandia atabariki saa ngapi? Haya, wewe ni mfanya biashara, hutaki kufuga. Anasema atabariki maongeo ya ng'ombe wako. Lazima ufuge. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufuge, ufanye biashara na uwe mkulima. Kulima sio mpaka ushike jembe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unafanya biashara, ile faida yako unaweka vibarua, ile faida yako unakodi shamba, ile faida yako unaweka wanaokuvunia, unalima. Baraka za aina tatu Mungu ndo alizotoa. Sasa tu ukishakuwa wewe ni wa ofisini, ni basi tena, mimi ni karani, mimi ni afisa masoko, mimi ni mhasibu mkuu benki, imetoka. Utakosa baraka zingine Mungu alizomwahidia mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kubarikiwa. Baraka nyingine ni kutunza familia na kuacha kuwa tegemezi. Wathesalonike wa pili 3:6-12. Ni kutunza familia na kuacha kuwa tegemezi. Watu wengi wanakuwa ni mategemezi. Kwa nini? Kwa sababu hawajanoa vipaji vyao. Anasema mpaka nimalize shule, mpaka nimalize chuo, mpaka niolewe. Basi uolewe na ATM. Bwana asifiwe. Wathesalonike wa pili 3:6 mpaka 13, 6 mpaka 12. Twende kwa haraka.
Ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine.
Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo faida ya kunyoa kipaji ni kwamba utaacha kuwa, utatunza familia na kuacha kuwa tegemezi. Hawa Wathesalonike inaonekana walikuwa ni wavivu hao. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anasema angalia sisi usiku na mchana. Alikuwa ni mhubiri wa Injili, alikuwa ni mtume huyo, lakini usiku na mchana alikuwa anafanya kazi ili asiwalemee. Alisema hatukula chakula cha mtu bure, bali kwa mikono yetu tulikula chakula. Lakini tunasikia kwenu kuna watu wanaenda bila utaratibu, hawajishughulishi na mambo yao, wanajishughulika na mambo wengine. Hivi wewe uko na biashara yako, uko busy, utaenda kupiga umbea kwa jirani? Yaani mtu unaweza ukafunga eti hapa safari mpaka Uyole, eti unaenda kumwambia mtu kitu. Ah, unasikia? Hey, ni kwa sababu ya kukosa kazi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kukosa kazi. Anasema sasa, tangu sasa nawaambia, mtu asiyetaka kufanya kazi asile chakula. Hey, kwa hiyo ukifika sehemu ukanyimwa chakula, usiseme wana pepo la uchoyo, hutaki kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaenda ugenini, ni binti, ni mwanamke, unasema kwa sababu mimi ni mgeni, unalala mpaka saa 6. Utakuta chai nimekunywa ati. Bwana asifiwe. Tena ukiwa ni binti ndo kabisa. Nakupa siku hii moja umelala, ya pili nakuhitaji uwe nje. Ya pili nitakuonyesha jiko, nitakuonyesha kunavyotafutwa. Usipotaka kufanya kazi usile. Bwana asifiwe. Nitakufungulia na Wathesalonike kwamba watu waangalie, mjiepushe na watu wasioenda na taratibu. Kuna watu hawataki kufanya kazi kwa mikono yao, kazi yao wanaenda kula kwa je, yaani wanavizia saa hizi kwa mama fulani kitakuwa kimeiva. Mpendwa, mpendwa, Bwana asifiwe. Ngoja niwashie na TV, nataka chaneli fulani. Anakuja majira ya saa 6:30 hivi, ataondoka saa 10. Siwakatazi kuja kwangu jamani, siwatishi. Bwana asifiwe. Lakini huo muda wa saa 6 mpaka saa 9 huna kazi. Wewe unazurura nyumba hii, nyumba hii, unashuhudia waliookoka tayari. Maana uko unaenda kukaa kwa wapendwa, nimeokoka huyu mpendwa. Unaenda kukaa kwa, tushirikiane maneno ya Mungu mpendwa. Unaenda kwa mchungaji kama ni nini, ni kijana, ni binti. Tukitoka ibadani saa 12 tushirikiane maneno ya Mungu. Unajua kule chakula kinapikwa. Ukila tu maneno yale yanakatika. Hawa Thesalonike, HHS hatutaki wa Thesalonike. Bwana asifiwe. Mtume Paulo anasema kuna watu wanaenda bila utaratibu hapa. Hawafanyi kazi. Basi nawaagiza hivi kwa jina la Yesu, asiyefanya kazi asile chakula. Bwana asifiwe. Na watu ujitahidi kula chakula chako mwenyewe. Sio kama nakufundisha uchoyo au mtu mnyime, mpe. Lakini tunafundishana kwamba lazima ufanye kazi, ule chakula chako mwenyewe. Hao walikuwa ni watumishi wa Mungu, wanasema tunafanya kazi usiku na mchana ili tusiwalemee. Sio kwamba hatuna amri kusema mimi nafika kanisa la Ibola hapa nichinjieni kuku. Hao walikuwa wanafanya kazi. Mtume Paulo kuna wakati anashona mahema na upako alionao ule alikuwa anafanya kazi. Bwana asifiwe. Sasa wewe mwenzangu, yaani hata kiwete tu jai mnyanyua, unasema mimi na upako na upako na upako, hufanyi kazi. Natafuta wingu, natafuta wingu, ndio Kiswahili cha wapendwa. Kwa nini ufanye kazi? Nenda kanisani kutafuta wingu. Hilo wingu ndio likishashuka litashuka na maana. Pale watu walikuwa jangwani, ndio maana Mungu aliwalisha. Sasa haturudi jangwani. Bwana asifiwe. Maana haitashuka, kwale haitashuka bila kufanya kazi. Kwa hiyo lazima uache kuwa tegemezi. Wathesalonike wa kwanza 2:9.
Wathesalonike wa kwanza 2:9, Biblia inasema, maana ndugu, mnakumbuka taabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi tusije tukamlemea mtu wa kwenu awaye yote, tukawahubiri hivi Injili ya Mungu.
Bwana asifiwe. Na hapo hapo ndio hiyo tutatangaza Injili. Faida kipaji kwamba tunatangaza Injili. Kwenye Warumi anasema kwamba watahubirije wasipopelekwa. Kwa hiyo tunasema mikutano, tuna mikutano. Kama mfanyi kazi utawapelekaje wahubiri? Kuna mhubiri amekuja kufanya semina.
Yeye amekupandia vya rohoni, Biblia inasema wewe umpandie vya mwilini. Hautaki kusafirisha injili. Kwa hiyo kipaji ukikinoa, tutahubiri injili. Bwana asifiwe. Mtu anasema naenda kuhubiri Sumbawanga, unapomchangia na wewe umeenda. Lakini kila mtu mimi sina, mama sina. Unajua sina nayo ni roho. Kila kitu sina. Sina kwa sababu hufanyi kazi. Ukifanya kazi basi. Sasa itatupa heshima kwa jamii na kumtangaza Mungu. Wakorintho wa kwanza 10:31, hatutasoma. Itatupa heshima kwa jamii na kumtangaza Mungu. Wasisema walokole maskini. Unajua kwa miaka ya nyuma hivi watu walikuwa hawataki kuokoka sababu walokole walikuwa maskini. Bwana asifiwe. Walokole walikuwa maskini. Wasema niokoke nivae viraka kama nyinyi. Yaani walokole walikuwa kazi yao ni kushinda ibadani kanisani mwanzo mwisho. Vijana wenye nguvu kabisa, wenye misuli, kama kuanzia saa 1 mpaka saa 1 wanaomba tu, hawafanyagi kazi. Ikifika saa 7 njaa imemuma, anatafuta kuna mpendwa gani hapa karibu tukale. Hawafanyi kazi. Yaani ilikuwa injili ya kazi ilikuwa haipo. Kwamba watu kwamba hebu chukua vyote. Utu unaimbaje ile pambio? Uninyang'anye vyote uniachie Yesu. Ndio ilikuwa injili hiyo kwamba hata yani usipokuwa na chochote kile. Kwa hiyo watu walikuwa wanakataa kuokoka, sema niokoke niwe maskini. Tutatafuta saa ngapi nikienda hapo kanisani kwani mnashinda kanisani ye. Kumbe ukiwahi kuamka mambo yote yanaenda. Biashara inaenda na kanisani utafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba itakupa heshima kwa jamii. Lingine utategemeza watumishi. Wakorintho wa kwanza 4:8 mpaka 13. Hatutasoma, utasoma. Kwa hiyo wewe lazima ufanye kazi. Na kwingine tunasema tutaweza kuwasaidia maskini wahitaji. Tutaweza kuwasaidia wahitaji. Timotheo wa kwanza 5:16. Ila hapa tutasoma Efeso 4 kwamba pesa unayotafuta si kwa ajili ya kwako tu.
Efeso sura ya 4 mstari wa 28, Biblia inasema, mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kuwagawia muhitaji.
Bwana asifiwe. Kuna watu wataokoka hapa ni majambazi, wataokoka machangudoa, kazi yao ni kudanga. Sasa wakikuta wanawake wa kanisani tulioanzisha hatuna kazi, utampeleka wapi? Siku mbili tatu anarudi kwenye kudanga. Mwizi anaokoka, anaona njaa inamuuma, anarudi kwenye kuiba. Anasema muibaji asiibe tena, bali afanye kazi kwa juhudi kwa mikono yake, ili apate kitu cha kumgawia muhitaji. Mwingine ni mpika pombe ameokoka, anasema sasa mimi ndio biashara nilikuwa nasomeshea watoto hii, nifanyeje? Wote mnamtondolea macho, tutakuombea kwa jina la Yesu. Kumbe inabidi pale mumchangie mtaji. Bwana asifiwe. Kwamba usipige pombe, anza kuuza mandazi. Usipige pombe, kajumue mitumba. Kama anasema mimi kwa kazi yangu ni kujiuza. Anakutana na mabinti na wenyewe wapo tu, hawafanyi kazi. Lakini wanaambia njoo, mimi nashinda sehemu fulani, twende nikufundishe kazi ninayofanya mimi. Bwana asifiwe. Sasa ndio maana watu wanaingia kanisani, wanatoka, wanarudia kwenye kazi zao. Wakifika kanisani, waliokuwepo, waliotangulia, waliokoka zamani, hawana kazi, hawana pesa. Kwani kama mna pesa mnamshindwa kumchangia kahaba mtaji wa 50,000 akaanze kuanzisha maisha mengine? Unashindwa kumchangia mtaji mama ambaye alikuwa anapika pombe. Pesa ipo, unaambia acha pombe bwana, tutakufungulia duka. Pesa ipo, acha pombe bwana, tutakufanyia hivi, tutakufanyia hivi. Anaendelea na wokovu. Mwingine anasema ndio nilishindwa sasa, sina cha kufanya. Nyinyi mnachojua kwamba ni kumpigia simu, ibada hujaonekana. Lakini kwenye kazi umemfundisha aache ile kazi ya kuuza pombe. Kwa hiyo anasema kila mtu muimbaji asiibe tena, ni afadhali afanye kazi. Kwa hiyo mtu anapookoka inabidi tumfundishe kufanya kazi. Bwana asifiwe. Kama alikuwa na kazi mbaya, unamsaidia. Kama alikuwa na maisha magumu, wengine unajua wanaokoka wanatengwa na familia, hawana kitu. Anasema basi afadhali niache kuokoka.
Mahitaji mimi mume wangu ameninyima, wazazi wangu wamekataa, lakini mkiwa na pesa unaambia njoo ukae nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila mtu anamwangalia, mchungaji anasema jamani, huyu kafukuzwa kwao, inakuwaje? Kila mtu kimya, hana pesa za kumtunza. Lakini unamwambia nyumbani kwako, unamleta, unamfundisha biashara, siku nyingine anajitegemea kwa sababu unaweza kusaidia wahitaji. Jinsi gani tunaweza kupoteza vipaji? Naona muda wangu umeisha. Jinsi gani tunaweza kupoteza vipaji? Tamaa na madeni. Tamaa na madeni. Mithali 22 utasoma mstari wa 7, Mithali 21 mstari wa 17. Tamaa na madeni. Turidhike na vitu tulivyo navyo. Timotheo wa kwanza 6:6 mpaka 11, hiyo tutasoma. Turidhike na vitu tulivyo navyo. Timotheo wa kwanza 6:6 mpaka 11.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6, Biblia inasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, hata hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiita imani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bali wewe mtu wa Mungu uyaambie mambo hayo, uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole.
Yakini.
Piga vita vile vilivyo vya imani.
Basi hapo hapo. Turidhike na vitu tulivyo navyo. Asema utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Tamaa na madeni. Yaani watu wanakuwa na tamaa, yaani unakopa kwa sababu tu umetamani kitenge, huna uwezo wa kulipa 30,000, na mimi kitenge chenye kilemba ipo, ikipita mikoba na mimi mikoba. Yaani una tamaa tu. Hata umeanzisha kabiashara kako akajakuwa, akipita mwenye viatu unavyo, akipita sijui mwenye nguo za watoto unavyo, akipita sijui kwenye nini unavyo, kila kitu wewe unacho. Tamaa na madeni vinasababisha nini? Ni jinsi gani tunaweza kupoteza kipaji? Bwana asifiwe. Kwa sababu ya tamaa na madeni. Biblia inasema utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Hatukuja na kitu duniani, hatutaondoka na kitu. Mtu unaweza kushangaa kwamba labda kile kitu amekipata kwa njia halali, kumbe madeni, madeni, madeni. Mwisho unashangaa nyumba imeuzwa, duka limefilisika kwa sababu ya tamaa tu. Ridhika kwanza, Mungu atakuinua tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wengine wamekaa kimashindano mashindano, kamtaji kenyewe kadogo ndio umeanza juzi, lakini kila kitu ikipita sambusa kunayo, yakipita mandazi umekula, ndizi ya kuchoma na kitimoto ndio lete lete lete, ikipita unacho. Sasa umeuza shilingi ngapi wewe? Bwana asifiwe. Tusiwe na tamaa ili vipaji vyetu viendelee, ili biashara zetu zikue. Usiwe na tamaa. Itafika wakati biashara yenyewe itasema tu kwamba saizi unatakiwa uvae nguo za namna fulani, inatakiwa saizi ule chakula cha namna fulani. Lakini unaona wale mama wauza mchele pale, kuna dada mmoja aliokokaga ndo akaanza kunisimulia siri. Mimi nilikuwa nashangaa. Mtu ana debe moja la mchele, lakini ipite kitimoto na ndizi anaye. Mchana Pepsi baridi, sijui sambusa. Nikamuuliza baada ya kuokoka, wewe mlikuwa mnapata faida gani pale? Mbona mama pale wa mashineni wax aliyopigilia ya maana, lakini ana debe moja tu la mchele. Mlikuwa mnapata wapi? Akasema, dada, wewe nikwambie siri. Pale tulikuwa tunalindiana vile madebe yale. Dakika mbili kashapigwa simu, anaenda gesi, nishikie hapo, nishikie hapo. Wake za watu hao. Anamwambia mwenzake mzigo nishikie hapo. Anaenda gesti, anarudi 20,000. Ndio hiyo anakunywa soda. Lakini sema mbona hii biashara nikiichunguza kwa jinsi anavyouza debe moja kwa siku na chakula alichokula na mavazi aliyovaa, mbona hayaendani? Kumbe kwa naona kwamba wanasema pale hapa wana biashara mbili pale.
Wanajiuza. Yaani ni chap chap. Yaani hata mume wake akipita pale anasema mama fulani ametoka sasa hivi, sio ameenda kwenye choo cha kulipia, kumbe kashaenda gesi karudi. Mteja tena mwingine kaenda karudi. Kwa siku anamiliki 20,000, 30,000, 50,000. Ndio hizo ananunua waxi, ndio hizo anakula. Sasa wewe ukiwa mgeni pale unajishangaa. Faida yenyewe 2,000 kwenye debe, nakula vitu vya 10,000 kwa siku, bado familia nyumbani. Tamaa na madeni, mwisho utafilisika. Jambo la pili ni kutohudhuria ibada. Kipaji chako lazima kiondoke. Isaya 48:17 na 18. Kutokuhudhuria ibada. Kuwa na biashara sio tiketi ya wewe kutokuja ibadani. Nisomee haraka haraka, muda wangu ni mchache sana.
Isaya
48 mstari wa 17 na 18.
48 mstari wa 17, Biblia inasema, Bwana mkombozi wangu, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema anatufundisha ili tupate faida. Na ashukuriwe Mungu, askofu ametangulia hapo kwamba msikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Kwa hiyo tunafundishwa ili tupate faida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu ndo akipata mtaji ndo kanisani marufuku. Anakuwa muumini wa Jumapili tu. Mimi nina kazi. Unajua kuna kazi zingine kwa wewe mpendwa hazikufai. Hasa kazi ya mgahawa. Bwana asifiwe. Mgahawa huwezi ukalimiti kwamba saa hizi saa 9 nifunge wakati umepika wali. Lazima utajaribiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uangalie na shughuli kwamba ambayo inaweza nikaweza nikafunga nikaenda kanisani nikarudi. Au labda kama uajiri mtu. Lakini watu wengi nimewaona akiwa ni yeye peke yake hajapata mfanyakazi haji kanisani. Anasema sasa wali si utabaki kesho tena utakuwa kiporo nitatupa. Kukengeuka. Efeso 5:22 hatutasoma. Ukikengeuka lazima utapoteza kipaji. Jingine, kutokuwa na malengo ya kutimiza. Kutokuwa na malengo ya kutimiza. Unafanya biashara ili uweje, ili ununue nini? Sio kila kitu kilicho mbele yako. Tunaingia pointi ya mwisho inayosema ili Mungu akubariki katika kipaji chako. Mungu anaangalia uwezo na sio shauku. Ili Mungu akubariki katika kipaji chako, Mungu anaangalia uwezo, sio shauku. Shauku ni kutamani kitu ambacho hauna uwezo nacho. Ndio maana ya shauku. Na Mungu anaangalia uwezo, sio shauku. Shauku ni kutamani kitu ambacho huna uwezo nacho. Unasema utafungua kitu fulani kwamba wala huna uwezo nacho. Ili Mungu akubariki anaangalia uwezo wako. Ndio maana anasema atabariki kazi ya mikono yako. Mungu anakupa kutokana na uwezo wako na sio uwezo wako yeye. Uwezo wake yeye. Mungu atakupa kutokana na uwezo wako na sio uweza wake yeye. Kwa hiyo uwezo ni kitu muhimu cha kufanya kitu. Mungu anaweza kukubariki ukawa milionea, saa hizi huna kazi, unasema Mungu umesema tutakuwa vichwa wala sio mkia. Uwezo wako. Kama unalima, unalima eka ngapi? Kwa hiyo Mungu anaendelea kukuzidisha kutokana na uwezo wako wa kulima. Unafuga kuku wangapi? Wewe una kuku mmoja alafu unasema kwamba Mungu bariki niwe nasambaza Mbeya nzima hii mayai ya kisasa. Una kuku mmoja. Mungu anabariki uwezo, anaangalia uwezo na anakubariki kutokana na uwezo wa kitu gani kile una uwezo nacho. Wewe ni una shamba, wewe ni mpishi, wewe ni nani? Ule uwezo wako ndio Mungu anakubariki, si kwa sababu ya uwezo wake yeye. Mungu anaweza yote, lakini sisi hatuwezi yote. Ndio maana Mungu anakubariki kutokana na uwezo wako. Mungu anaweza yote, lakini sisi hatuwezi yote. Ndio maana anaangalia ni kipi ulichosimamia. Akamwambia Musa, una nini? Nina fimbo. Uwezo wake ule ule. Yule mjane ambaye watoto wake wanataka kuuzwa, Elisha akamwambia una nini? Akasema nina chupa ya mafuta. Akamwambia katika take vingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule uwezo ule mjane wa kuazima vyombo ndio Mungu alibariki kutokana na ule uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Angeazima lita 10, yale mafuta yasingeweza kuuza akalipa madeni.
Lakini akataka vingi, yale mafuta vyombo vilivyoisha na mafuta akakata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwezo wako unapoishia na Mungu anakubariki hivyo hivyo. Wewe uwezo wako unafungua duka saa 6, unategemea uuze mauzo 50,000 au laki kwa siku. Kwa hiyo atakubariki kutokana na wateja wawili watatu utakao wapata jioni jioni. Kwa hiyo Mungu anakubariki kutokana na uwezo wako, si uwezo wako, sio uwezo wake, kwa sababu Mungu anaweza yote, sisi hatuwezi yote. Unahitaji kuwa na uwezo wa aina mbalimbali au kipaji cha aina mbalimbali, sio kimoja. Kujali wateja tumeshasema, kustahimili changamoto, uwe na uwezo wa kustahimili changamoto. Leo umefanya umeona akilipi, unasema nihamie kwenye hiki, nihamie kwenye hiki, mwisho utauza pilipili, mshahara kukohoa. Sasa biashara ya pilipili ndio nani? Sasa wewe unauza karanga, uzinaishia mdomoni. Haya, sasa hizi msimu wa mua, unaenda kujumua mua sijui miwa wapi, unapanga hapo kila baada ya masaa mawili. Sasa una uwezo wa kustahimili cha kutokula mua we? Umepika maandazi ndio kila saa, karanga ndio usiseme, kidogo kidogo. Nitajilipa. Nitajilipa. Kwanza ni kosa ukifanya biashara afu ukala bila kununua. Wewe ndio alaye. Wewe unamkemea alaye. Tunamkemea alaye kwa jina la Yesu. Oh, nakuponda. Unajiponda kwanza wewe mwenyewe. Ile ulisema ni biashara. Kama inauzwa 500, toa 500 mfukoni, nunua. Kama una watoto, vitafunio vinatakiwa vya 2000, nunua. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kabisa wanajitapa. Mimi afadhali ninauza tu maandazi na vitafunio tunapataga hapo hapo. Vitafunio mnapata hapo hapo. Hai, faida utapata lini? Wewe ndio unakuwa alaye wa kwanza. Asianze kumkemea, namkemea yule alaye. Mungu umesema unamkemea alaye. Mungu anaanza kukukemea wewe kwanza. Kwa sababu unakula biashara bila kununua. Nunua. Bwana Yesu asifiwe. Hey, wababa wengi wao wanakataa mwake zao akiambia nunua biashara, sema unanipanda kichwani. Sasa maandazi yenyewe kilo 2. Tuna watoto 7. Kila siku nataka kwenye maandazi haya niwape watoto vitafunio. Alafu baadaye ikianguka unasema mpumbavu wewe, usimamii biashara. Anasahau vile vitafunio uliwapa watoto. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni yani wewe mwenyewe uwe na discipline ya biashara yako. Sio kwa sababu inatafunika basi unatafuna. Kama unaona huna discipline, tafuta biashara ya pilipili. Mungu hakubariki kutegemea na watu wanaokuzunguka. Anategemea uwezo wako. Sio kwa sababu eti umefanya biashara katikati ya Mwanjelwa, watu ni wengi, ndio biashara yako itaenda. Anategemea uwezo wako. Sio kwa sababu watu wamekuzunguka. Una uwezo gani wa kuongea na wateja? Unaweza na kuwa na duka kubwa linauza TV, unauza masabufa, unauza nini, lakini kauli zako mbaya na watu wamekuzunguka, lakini unavyowajibu ni vibaya. Haumkarimu mteja karibu karibu, wewe ndio uko kwenye simu. Mungu akubariki eti kwa sababu umeanzisha biashara katikati ya watu wanaokuzunguka. Anaangalia uwezo wako. Unaweza kuwa manage hao wakaja kwenye biashara yako, unaweza kuvuta wateja. Usitegemee uwezo wa mtu mwingine, tegemea uwezo wako. Hapa mtoto wa Samia anaweza asisome. Ndio watoto wa matajiri wengi ndio wanavyofanya. Baba yangu tajiri. Hapana, usitegemee uwezo wa mtu mwingine. Tegemea uwezo wako, ndio Mungu atakubariki. Yaani wengine tu wamejisahau, mume wangu meneja hafanyi chochote. Wazazi wangu mimi ni mwalimu. Kwa hiyo kwetu hakuna shida. Yaani binti hafanyi chochote. Mwanamke ameolewa na kwa sababu mume wake ana uwezo hafanyi chochote. Anasema si nimeolewa. Sifanyi chochote. Tegemea uwezo wako, usitegemee uwezo wa mtu mwingine. Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yako. Bwana asifiwe. Uwezo hauhamishiki. Kila mtu ana uwezo wake. Uwezo hauhamishiki. Siwezi mimi nikachukua uwezo sijui wa daktari ukaingia kwangu eti kwa sababu mume wangu ni daktari au kwa sababu baba yangu ni daktari na uchukua ule udaktari. Hapana, uwezo hauhamishiki. Kila mtu ana uwezo wake. Kwa hiyo na wewe tafuta uwezo wako, tafuta kipaji chako. Hata kama wazazi wako wana hela, hata kama mume wako ana pesa, tafuta uwezo wako, Mungu ndo atakubariki. Tunatakiwa tujijengee uwezo wetu wenyewe. Yaani jijengee kwamba na mimi na uwezo wa kufanya kitu fulani, na uwezo wa kufuga, na uwezo wa kufungua biashara. Tunatakiwa tujijengee uwezo wetu wenyewe. Kushindwa kutengeneza uwezo Kuna kuchelewesha wewe kubarikiwa. Kwa sababu Mungu amesema anabariki kazi ya mikono. Kushindwa kutengeneza uwezo wetu wenyewe. Kila siku wewe ni tegemezi tu. Namtegemea fulani kwa sababu ana uwezo. Yule anatumia uwezo wake na Mungu anambariki pale. Wewe uwezo wako ni nini? Kushindwa kutengeneza uwezo wetu wenyewe, tunachelewesha Mungu asitubariki. Kwa sababu amesema anabariki kazi ya mikono. Sasa wewe kama kazi ya mikono hutaki, basi na usile chakula. Tusifanye manunuzi yasiyo ya lazima ili Mungu atubariki. Yaani umeenda na 20,000 Mwanjelo, yaani kitu ambacho hujakipangia, mradi tu kimepita mbele ya macho yako, na hiki na hiki, kabiashara kenyewe akajakuwa na kile na kile. Usifanye manunuzi yasiyo ya lazima. Kutumia mshahara kabla hujaupata mkononi ni kosa. Kutumia mshahara kabla hujaupata mkononi. Ukiwa mfanyakazi ndio utajua. Yanakuja madishi, majaba, wanaokopesha mablanketi unakopa. Yaani unajikuta kwamba inafika mwisho wa mwezi mshahara wote umeshatumia. Ili Mungu akubariki usitumie mshahara kabla hujaushika mkononi. Na kwa nini wafanyakazi wanajiamini wanasema mwisho wa mwezi tutapata? Kwa hiyo kila anachokuja ni mikopo tu. Yaani anapokea leo, leo leo mshahara umeisha. Anaanza tena kukopa. Dukani ana madeni. Huku kwenye nini ana madeni. Kila sehemu ana madeni. Anatumaini ule mshahara. Usitumie mshahara kabla hujaushika mkononi ili Mungu akubariki. Usijivunie kwamba nina mshahara. Na wengine hapa mtakuwa na mshahara au mtakuwa na kazi. Ili Mungu akubariki, usitumie mshahara kabla hujaushika mkononi. Usipokuwa na malengo utalaumu wengine. Haleluya. Usipokuwa na malengo wewe mwenyewe ya maisha yako, ya kazi zako, ya uwezo wako. Hey, mimi aninunuli nguo mama. Haya, utaolewa binti. Utasema mume wangu mimi aninunuli nguo. Sasa usipokuwa na malengo yako mwenyewe, usipotumia uwezo wako wenyewe, utaona mama wengine wamependeza, unaweza ukasema kwamba vyote wamenunuliwa na waume zao. Kumbe wanatumia uwezo wao, wanajivisha, wanajilisha, wanalisha na familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wengine hawataki kutumia uwezo. Wanasema mimi nitaolewa na ITM. Nimekutana na binti nyingine anasema sasa utaolewa na mume ITM. Anasema mimi nikishaolewa nakaa. Kulikuwa na mama kule Iringa, nilipata kazi kufungua akili zao. Yaani binti alikuwa akiolewa ndio ameolewa. Maisha ya mume wake yenyewe ni magumu. Yeye hatumii uwezo, anasema nimeolewa. Wewe unini nimeolewa? Anashangaa tule tukanga alichopewa kwenye send off tumeshanika. Vile vitenge vimechanika. Sendo zimechanika. Mme yuko kimya tu anaanza kununa. Kijana ume hiki uliokuwa unamuita baby leo anasema kijana ume. Lakini nunuli nguo, lakini tunzi, mimi nashinda hata sukari hamna. Nikamwambia mikono imekatika. Mikono yenu imekatika? Hapana. Fanyeni vibarua. Mwanze kufanya vibarua kama mtapendeza mjini. Bwana asifiwe.
Amen.
Walipogeuza akili yao, wakati kule kuna hivi vibarua vya kujaza vibolingo vya kupanda mbegu za miti. Ndio miezi kama hiyo wanaanza kujaza, wanamwagilia, wanamwagilia. Ikianza mvua tu wanapanda kwenye miti. Kwa hiyo mtu analeta vibarua vya kujaza vibolingo. Wakaanza, mambo yakawa mazuri. Walitumia uwezo wao. Wenyewe walifikiri kwamba akiolewa mtu ndio amemaliza shida zote. Kwanza unashangaa mtu wa, vipi mbona unakonda? Ndoa hizi sio ndoa hizi. Tumia uwezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, usione watu wote walioolewa ukafikiri labda waume zao ndio wamewavisha. Hapana. Bwana asifiwe. Mwingine anajivisha mwenyewe, lakini ukimuuliza anasema mume wangu ndo amenunulia. Hawezi kukupa siri hiyo binti. Unakuta ndani kuna mambo yamerekebishika, sebuleni pale anasema baba mwenye nyumba hii anajali familia. Kumbe mama ndo kafanya hayo mambo. Tumia uwezo afu utaheshimika ujue.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, kwamba hatujasoma ile Mithali 31 akasoma. Anasema mke mwema ni kama merikebu, utaheshimika. Kama wewe ni binti hujaolewa, ukitumia uwezo wako ukapata pesa, utaheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Hata kutukana wewe kwa kitu. Wanatukanaga saa nyingine matusi. Hey, baba fulani, tena unamfuata kule. Hela ya mboga. Sema kaombe kwa baba yako. Unaingia chumbani. Mimi napenda kwa babangu. Alinioa kwa nini kama jua na uwezo wewe? We, tumia uwezo. Bwana asifiwe. Tumia kipaji. Sio wakati wote atakuwa na pesa. Kuna siku nyingine hana, kuna siku nyingine ataumwa, atasafiri na hatimaye atakufa. Ndio hapo unazimia mara saba kabla hawakujazikwa.
Kwa sababu ukiamini, kuna mama mmoja, ngoja nimalizie samani, alizaa watoto 8. Mume wake alikuwa ni mchungaji. Akawa analimalima hizi bustani za nyanya. Yule mama alikuwa hafanyi kazi yote, yaani hata kupika ugali tu wa mume wake ni shida. Mpaka yule mama na baba akitoka shambani anawatuma watoto wake, nipikieni. Yaani yule mama ni mvivu. Mume wake akafa mwaka jana. Cha kwanza alipokuwa hospitali alichukua kitenge akaenda kukimbilia choo cha hospitali ya jinyonge. Choo cha hospitali. Kabla yani aliposema tu mume wake katalonge, kakimbilia choo cha, alafu ni mama mchungaji. Kaokoka, sisizungumzii mpagani. Kakimbilia choo cha hospitali, wanamkuta anafunga kama kitenge ajinyonge. Anasemaje, watoto 8 nitaleaje? Si alikuwa mvivu? Watoto 8. Kwa hiyo msibani kote akitoka nje wanaye. Ukitaka wanaye, asijinyonge. Anawaza watoto 8. Yeye alikuwa tu anakunja nne tu. Baba anaenda analima, ahudumie familia, anunulie nguo watoto. Yeye kazi yake ni kwenda leba tu. Haujaolewa, hutaolewa kwa ajili ya kwenda leba tu kuzaa. Tafuta na pesa. Wewe mlokole kabisa unanena kwa lugha hapo unasema unakimbilia kujinyonga. We, hajatumia kipaji. Lakini sasa hivi ashukuriwe Mungu amemsimika kuwa mchungaji. Sasa hivi anatumia kipaji cha maombi. Chezea wewe kuliombea kanisa na Mungu awabariki. Tumshukuru Mungu.